Tena TV.
Hii ni shule ya msingi Masama, shule iliyojengwa mwaka 1957, huku matarajio ya wazazi wa wanafunzi zaidi ya 100 wanaosoma katika shule hii wakitarajia vijana wao kuwa miongoni mwa viongozi wa baadaye. Ni dhahiri miundombinu ya vyumba vya madarasa katika shule hii iliyopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro ni dhaifu hali, na wakati mwingine inatajwa kuchangia ongezeko la utoro kwa wanafunzi wanaotafuta elimu yao ya msingi. Ezekia Munisi ni mwenyekiti wa kijiji cha Masama Tema. Hapa anaeleza hatua zilizochukuliwa katika kutatua changamoto hii.
Na tulipotaka kuyarekebisha tukatafuta ushauri kutoka wilayani, wakaja injinia wakasema hapana, haiwezekani, inatakiwa yavunjwe yote. Ikabidi kwamba haya madarasa yafungwe ili watoto washe yale madarasa mengine kule juu. Na Mungu alivyojalia wananchi, baada ya kuelewa, tukakaa kikao, tukaamua kuanzisha madarasa mawili tukishirikiana na halmashauri ya wilaya Hai, ambayo ndio yale madarasa mawili pale chini ya DC aliyepelekwa Mtwara kama mkuu wa mkoa. Ametusaidia sana mpaka yale madarasa yakawa yamefikia hatua ile pamoja na nguvu za wananchi. Ndio.
Mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe amefika katika shule hii kujionea hali halisi ya miundombinu ya madarasa.
Tuko shule ya msingi Masama Tema, shule ambayo kihistoria imejengwa tangia mwaka 1957. Ukitazama ni kipindi cha muda mrefu sana. Na katika shule tulizonazo hapa 106 kwenye jimbo letu la Hai, shule nyingi zimejengwa miaka hiyo. Kwa hiyo majengo mengi yamechakaa, na nimekuwa nikipiga kelele na kuiomba sana serikali itusaidie kuhuisha miundombinu. Sasa hii shule ya Masama Tema ni miongoni tu wa shule chakavu zilizoko ndani ya jimbo la Hai. Sasa bahati nzuri shule hii imepigiwa kelele kidogo kwenye vyombo vya habari, lakini sura halisi ni nini? Sura halisi, tuko kwenye mkakati wa kubadilisha miundombinu ya shule hizi ambazo zimejengwa muda mrefu, na hii ikiwa shule mojawapo. Kwa hiyo madarasa haya sio kwamba yalidondoka, yamedondoshwa ili tuanze kujenga upya kwa kutumia nguvu za wananchi na nguvu za serikali. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Hai nimekuja hapa kukabidhi mifuko ya simenti kuunga jitihada hizo za kuanzisha madarasa matatu kwenye shule yetu ya Tema.
Yuda Taderoman ni mkuu wa shule hii. Hapa akaeleza adha ya uchakavu wa miundombinu ya madarasa inavyoathiri jitihada za utoaji elimu kwa wanafunzi katika shule hii.
Ni kama mnavyoona miundombinu ya shule yetu ni chakavu kwa sababu imejengwa tangia mwaka 57 na miundombinu vigezo havikuzingatiwa. Kwa hiyo sasa tumeanza mpango mpya ambao ni kujenga madarasa mapya 8. Tayari tumeshajenga yale pale na mkurugenzi ametuahidi kuyamalizia yale pale. Tumeanza sasa harakati za kujenga madarasa matatu pamoja na ofisi ya walimu kwa sababu hatuna ofisi. Kwa hiyo tayari tuna mifuko 35 iko pale ndani, na hiyo mheshimiwa mbunge wetu ambaye ametupatia kwa siku ya leo ambayo itachochea kufanya kwenye ujenzi wa madarasa haya matatu ambayo tunaanza wiki ijayo siku ya Jumatano pamoja na ofisi ya walimu. Ifika wakati watoto wakawa na wanafunzi wakawa wanaingia kwa awamu mbili kuanzia asubuhi mpaka saa 6 madarasa manne, na madarasa mengine manne yanaingia kuanzia saa 6 mpaka saa 11:30 jioni. Na kibali kilitolewa na mkurugenzi wa wilaya Hai. Kutokana na mazingira ya kuwa rafiki sana, utoro wa rejareja ulikuwepo lakini sio mkubwa sana.
Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe ameanza ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali ya jimbo hili, lengo likiwa ni kutoa mrejesho kwa wananchi juu ya hoja mbalimbali alizoziwasilisha hivi karibuni bungeni wakati wa kikao cha bajeti.
Tena TV.